Usiku wa Jumamosi kule Zanzibari, hasa katika eneo la Kendwa Beach, kulikuwa kuna tamasha kubwa ambalo Zuchu alikuwa akiperform kule. Kama utakuwa unakumbuka, katika page ya mitandao ya kijamii hususan Instagram, hasa kwenye page ya Zuchu, alikuwa akizungumzia tamasha hilo ama event hiyo ya Full Moon Party ambayo ilikuwa inafanyika Kendwa Beach, na ambako huko kulikuwa na mastaa tofauti tofauti kama Whozu alikuwepo akitumbuiza, Wema Sepetu alikuwepo kama mwanamke wa Whozu, Chimama, unaelewa. Lakini pia walikuwepo ma-artist tofauti tofauti ambao walifika pale kwa ajili ya kutoa support ama kufanya kazi, kwa sababu unajua muziki ni kazi, biashara. Lakini pia kitu kikubwa zaidi alikuwepo Diamond Platnumz ambaye yeye alitumia time yake kwenda kumuomba msamaha Zuchu kwa kile ambacho kilikuwa kinasemekana kwamba Zuchu amekosana au ameachana na Diamond Platnumz. Sasa Diamond akasema atatumia nafasi ya kwenda kumwomba msamaha mbele ya watu on stage, ili kusudi mapenzi yao yarudi, na mwisho wa siku tuliona kilichotokea. Sasa hapa nazungumzia story kuhusiana na Whozu pamoja na mwanamke wake Chimama Wema Sepetu, lakini pia issue ambayo inaendelea dhidi ya Calisah ambaye tunamfahamu ni modo. Sasa wakati Whozu yuko ana perform on stage katika eneo la Kendwa pale, alikuja Calisah nafikiri kumpa hai, na unajua kwamba Whozu na Calisah wapo katika kipindi fulani hivi ambacho wanafanya kazi pamoja. Sasa ilikuwa sio kitu cha kushangaza kama Calisah anakuja kumpa hai Whozu. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Calisah baada ya kumpa hai Whozu alitaka kwenda kumpa hai Wema Sepetu. Na wakati akimove kwenda kwa Wema Sepetu, ni Wema reaction ya kawaida kutokana na video ambayo ilikuwa inaonekana ni kwamba hakupenda Calisah haje kumpa hai, kwa sababu unajua Wema Sepetu alikuwa on stage na Whozu alikuwa on stage. Sasa ilikuwa inaonyesha taswira tofauti kidogo, na kama unakumbuka vizuri kwamba Calisah na Wema Sepetu wameshawahi kudate before huko. Sasa kwa Wema ilikuwa kama inamchukiza hivi kuona Calisah anakuja mbele ya mwanamume wake. Sasa reaction ambayo ilikuwepo kwa Wema Sepetu ilimuonesha kama kutotaka hata kusalimiana na Calisah, lakini kama Calisah alimind hivi akaamua kuwa na force, akamhug pale, baadaye akatoka. Sasa kitendo kile kilimfanya Whozu kujisikia vibaya na kuchukizwa kabisa. Sasa Whozu baadaye, baada ya performance ile, wakati akiongea na waandishi wa habari aliulizwa kuhusiana na hicho kitu na akasema kwamba amemind sana na ni kitu ambacho hajapenda, na akazungumzia kwamba yeye ana roho mbaya sana, pengine anaweza kuja kumfanyia kitu kibaya kutokana na kile ambacho anazidi kukifanya Calisah. Ni kama vile amemdisrespect kutokana na kile alichokifanya pale. Yeye ameona reaction ya Wema Sepetu kwamba hakutaka salamu pengine, lakini pia anatambua kwamba alishawahi kuwa na mahusiano before, so why sasa hivi ni kama anataka kulazimisha hivi vitu, unaona? Na tayari anajua kabisa kwamba Whozu ama ni nukuu kama mimi nipo na mahusiano naye, zamu yake ilipita, wacha sisi tuendelee kuwa naye. Ndicho ambacho Whozu alikuwa akizungumzia katika kipande hiko cha video. Sasa nimesema nikusogezee hii story, pengine unaweza kuwa unaiona katika mitandao ya kijamii usijue chanzo. Chanzo ni Calisah kwenda kutaka kumsalimia Wema Sepetu, na hata Wema Sepetu aliulizwa na baadhi ya waandishi wa habari akajibu kwamba yeye mwenyewe hakupenda kwa sababu tayari Wema yuko na mwanamume wake pale, unaona, na yuko kazini, unajua. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu kibaya kama wao wangetengeza reaction nyingine tena mbele za watu, unaona, na ni kitu ambacho kinge make headlines kwa sababu Wema Sepetu ni just a celebrity na ni moja ya wadada wenye nyota nyingi hapa Bongo, sijui kama unaelewa. Lakini pia Calisah ni moja ya moda ambaye ana wasifu mkubwa, profile yake imejaa. Kwa hiyo kama wangeendelea kufanya kile ambacho Calisah alikuwa anatamani kukifanya pale mbele ya on stage, basi reaction ama concentration ya mashabiki ambao walikuwa wakisikiliza nini ambacho anakifanya Whozu ingehamia kwa Calisah pamoja na Wema Sepetu. Sasa mtizama, lakini pia just pata picha hicho ambacho kimetokea, jiweke katika uhusika wa Wema Sepetu au jiweke katika uhusika wa Whozu uone nini ambacho wewe ungeamua. Ingawaje Whozu anasema kiukweli katika kazi ambayo ama katika eneo ambalo Calisah amemkwaza ni katika engo hiyo, na amezungumza kwamba ana roho mbaya sana kwenye kazi, hataki masiara, lakini pia katika maisha yake kama mtu anaanza kumwekea dot ama kuanza kumwekea vikwazo, basi hawezi kukubaliana nacho, si ndivyo? Mimi ni Voice of Siraji, amefanya graphics Tony Graphics. Hii ni Bongo Digital, salia hapa kwa taarifa zaidi. I'm out.